Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikiwa naanza na gazeti la Mtanzania, Mnyika kusuka upya mipango CHADEMA, aeleza atakaloanza nalo baada ya kuingia ofisini. Msekwa achambua uchaguzi wao. Sasa ruksa wananchi kujipima ukimwi. Wanaume wanyonya maziwa ya wake zao kutaka kukata kilevi. Lakini Katavi yaomba utafiti mimba za utotoni. Ni gazeti la Mtanzania. Katika upande wa habari za michezo, wachezaji Yanga Iringa United wakiona cha moto, AFC kumpima kocha mpya Simba, Mourinho amtisha Frank Lampard. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mzalendo, hoja sita nzito mkutano mkuu wa CHADEMA. Lakini CCM Zanzibar yachukizwa uongo wa ACT, daftari la wapiga kura. Vifo vya mabilionea mengi Mufuruki vilivyoacha kilio. Jinsi ya kuzuia utipwatipwa, lishe duni unaochangia magonjwa kama sukari, kiharusi na shinikizo la damu. Katika upande wa habari za michezo, Yanga raha tupu, nyuki wasimamisha pambano. Simba Arusha FC hapatoshi. Vita ya Tanzania Uganda ya amia Copa da Lewoya afanya kufuru bai. Ni gazeti la Mzalendo. Gazeti la Tanzania Daima, CHADEMA next level, lakini ukomo wa uraisi watesa CCM. LHRC wa kumtafuta mfanyakazi wao aliyekamatwa na polisi. Heri JPM asema CCM sio chama cha milele, huwezi kutenganisha demokrasia na utu. Ni makala hiyo katika ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 15. Katika upande wa habari za michezo, nyuki wasimamisha mechi dakika 7, wachezaji waamuzi Yanga vs Iringa United wasambaratika uwanjani kujisalimisha. Show ya kwanza ya 7 ni kocha huyo wa Simba katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mwananchi, katibu mkuu CHADEMA aacha utata. Polisi wasimulia walivyomuokoa mtoto kininja, ni kule Morogoro. Lakini aliyoyafanya daktari bingwa wa kansa nchini Dr. Mwakyoma ni katika ukurasa wa 5. LHRC wamkosa magoti vituo vyote vya polisi. Katika upande wa habari za michezo, Yanga yauma kama nyuki, Magdalena ambwaga Failuna mbio za Karatu. Mabadiliko ya katiba TFF yapita kiulaini. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, 2020 matengenezo ya ndege za ATCL nchini. Mke azungumzia mume aliyejitosa na mtoto mtoni. TPA yapewa zigo la gawio mwakani. Ukijipima HIV mwenyewe rudi hospitali. Ni gazeti la Habari Leo. Yanga yaibamiza Iringa United. Nyamlani Dr. Tulia waula TFF. Simba Arusha FC lazima kieleweke leo. Ni gazeti la Habari Leo. Nahitimisha na gazeti la Mwanaspoti lenyewe linatuambia kocha mpya Simba katikati ya mtego. Yes, chama limeamka. Nyuki nusura watibulie mambo. Striker mpya apagaisha, ni klabu ya Yanga hiyo. Failuna achemka Karatu. Mourinho ampiga kijembe Arteta, ni kocha mpya Arsenal. Mikataba kandamizi sasa basi. Mambo ni moto. Ancelotti Arteta wakutana Goodison Park kutazama timu zao. Hizo ndizo habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo ya Disemba 22. Ukihesabu siku zako basi unajikuta tumebakiwa na siku tatu kufika Christmas. Mimi naendelea kwanza kuwatakia heri ya Christmas in advance.